Tarehe 17 ya mwezi Machi itakuwa tarehe ambayo hakika haitokuja kusahaulika kwenye maisha ya Watanzania wengi ama kwenye taifa la Tanzania ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kwa sababu tu ni tarehe ambayo iliweza kutangazwa kuwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jemedari Mheshimiwa John Pombe Magufuli amefariki dunia. Ilikuwa ni siku ambayo Watanzania wengi hawakuamini kwa taarifa ambazo ziliweza kutolewa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ziliweza kutolewa usiku ambapo kila Mtanzania basi hakuweza kuamini kwa hicho ambacho kiliweza kutokea, lakini mwisho wa siku basi ilibidi tu aweze kuamini kwamba hicho ambacho kimeweza kutokea basi kina makusudi yake na vitu kama vile. Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kutangazia umma kuwa Mheshimiwa John Magufuli ameweza kufariki kwa ugonjwa wa moyo ambapo ulipelekea yeye kuweza kufariki dunia, na swala zima ama sababu ambayo iliweza kupelekea kufariki dunia kwa rais huyo Magufuli ni kwamba moyo ulikuwa una shida kwenye swala zima la mfumo wa umeme, ambapo basi alikuwa ana ugonjwa huo kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ni muda mrefu kidogo ambapo ugonjwa huu ulikuwa ukimsumbua Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ama hayati John Pombe Magufuli. Kwa mujibu wa daktari bingwa wa moyo wa taasisi ya Jakaya Kikwete aitwaye Peter Kisenge aliweka wazi kwamba ugonjwa huu ni hatari sana kwa binadamu, lakini pia ugonjwa huu unapelekea mambo mengi sana katika mwili wa binadamu, ambapo aliweka wazi kwamba ugonjwa huu basi unaweza kufanya mtu ashindwe kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu, lakini pia unaweza kupelekea mtu kuweza kuchoka sana, lakini pia unaweza kupelekea mtu kushindwa kupumua ama mwili wake kufanya kazi chini ya kiwango, kwa sababu basi damu huwa inatembea kwa kiasi cha chini sana kwenye mwili wa binadamu. Hayo ni maelezo ambayo aliweza kuyatoa daktari bingwa wa moyo aitwaye Peter Kisenge, na mnukuu, alisema kwamba Watanzania inabidi wachukue hatua kubwa sana ili kuweza kujikinga na ugonjwa huu, maki ni ugonjwa ambao unaambukizwa, lakini pia ni ugonjwa ambao umeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa lengo la kuweza kumaliza uhai wa binadamu. Lakini pia kuna njia ambazo zinaweza kufanya ukaweza kuepuka ugonjwa huu, na akaweza kutoa husia ama kuweza kuwaonya Watanzania kwamba inabidi vijana wengi waweze kuepuka kutumia madawa ya kulevya kama vile sigara ama bangi na vitu kama hivyo, maana ni hatari sana, lakini pia vinaweza vikapelekea swala zima la moyo kufanya kazi chini ya kiwango. Huo ulikuwa ni ushauri wa daktari bingwa wa moyo aitwaye Peter Kisenge ambaye nimeweza kunukuu kwa jinsi ambavyo aliweza kuzungumza na kuweka wazi baada ya kufuatiwa kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye kwa sasa basi hatuko naye tena. Huo ndio ugonjwa ambao uliweza kusababisha kifo cha hayati Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Peter Kisenge, daktari bingwa wa moyo wa taasisi ya Jakaya Kikwete huko jijini Dar es Salaam. Lakini pia daktari bingwa huyo alizidi kuwaomba Watanzania kuwa basi wanaweza kuchukua nafasi ya kuweza kutembelea kwenye taasisi hiyo ili kupata vipimo ama kuchekiwa afya zao ili kuweza kutambua basi ni malazi gani ambayo yanakuwa yanawasumbua, kwa sababu serikali imeweza kuwekeza fedha nyingi sana kwenye taasisi hiyo, na aliweka wazi kwamba serikali imeweza kutumia takribani ya bilioni 4 za Kitanzania kuwekeza kwenye taasisi hiyo, na hizo fedha basi ziliweza kutumika kununua kifaa cha kuweza kutambua shida kwenye moyo wa binadamu, lakini pia chombo hicho kinatumika kama kufanyia operation ya moyo bila kupasuliwa kifuani, unajua. Lakini pia chombo hicho kinatumika kuweza kuzibua mishipa ya damu ambayo imeziba ili kuweza kufanya basi damu itembee vizuri sana kwenye mwili wa binadamu. Hivyo alizidi kuwaomba watumishi mbalimbali wa afya kama vile manesi pamoja na madaktari kuwapa elimu wa Tanzania kuweza kufika mapema ndani ya taasisi hiyo ili kupata huduma ya afya na kuweza kuchekiwa. Maki serikali imeweza kutumia pesa nyingi sana kutengeneza taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete. Ina maana kwamba una haki ya kufika pale na kuweza kupata matibabu pasina shaka kabisa na kiurahisi, kwa mujibu wa daktari bingwa huyo wa moyo Peter Kisenge, ambaye aliweka wazi ugonjwa ambao ulipelekea kifo cha Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ama hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Naamini kwamba wewe kama ni mtu ambaye unapita pita sana kwenye mitandao ya kijamii, huenda uliweza kuona video ambayo daktari huyu aliweza kuiposti mtandaoni ambayo ilikuwa ikionyesha jinsi ambavyo ugonjwa huu unapelekea hatua mbaya sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini pia aliweka wazi kwamba ugonjwa huu ama swala zima la ugonjwa wa moyo kwenye mfumo mzima wa umeme unakuja pale ambapo moyo unafanya kazi chini ya kiwango ama moyo unafanya kazi juu ya kiwango. Na pia aliweka wazi kwamba kuna kifaa ama kuna betri ambayo inaitwa pacemaker. Hii ni betri ambayo inamwezesha mtu ambaye moyo wake unafanya kazi chini ya kiwango ili kuweza kusaidia moyo kufanya kazi kwa ufanisi na kuweza kusukuma damu kwenye hali ambayo ni ya kawaida zaidi. Hayo ni maneno ama ni maelezo ambayo aliweza kuyatoa daktari bingwa Peter Kisenge baada ya kuweza kuweka wazi ama kuelezea jinsi ambavyo ugonjwa huu ni hatari sana kwenye afya ya binadamu. Lakini pia aliweka wazi kwamba kwa mwaka jana, yani mwaka 2020, basi taasisi hiyo iliweza kuwawekea takribani ya wagonjwa 200 betri aina ya pacemaker, wagonjwa ambao walikuwa na ugonjwa wa moyo kwenye mfumo wa umeme. Kwa hiyo ukiona kwamba wamezidi kutoa huduma mbalimbali sana kwa Watanzania mbalimbali ili kuweza kuwasaidia kupata huduma hiyo hapa ndani ya nchi ya Tanzania. Maana zamani mtu alikuwa anapelekwa nje ya Tanzania kupata matibabu ya kuwekewa betri hizo aina ya pacemaker, lakini basi kwa sasa baada ya serikali kuweza kuboresha taasisi hiyo, basi huduma hii inapatikana hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia aliweka wazi kwamba kwa sasa kuna watu wengi sana ambao wanatoka nje ya Tanzania na kuja kupata matibabu kwenye taasisi hiyo. Ina maana kwamba unapokuwa unazungumzia basi zile taasisi kubwa za afya, basi uweze ukaacha kuitaja Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo ambayo ipo jijini Dar es Salaam. Hayo tu ni baadhi ya maelekezo ambayo aliweza kuyatoa Mheshimiwa Peter Kisenge, daktari bingwa wa moyo toka taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Lakini pia aliweka wazi kwamba ugonjwa huu unaweza ukaambukizwa kwa njia mbalimbali, lakini pia unaweza ukaambukizwa kwa magonjwa ya kulisi, yani maybe kwa watu ambao wameweza kuzaliwa na familia ambazo zina ugonjwa wa moyo na vitu kama hivyo. Lakini pia akaweka wazi kwamba mara nyingi sana ugonjwa huu wa moyo kwenye mfumo wa umeme basi huwa unawapata watu ambao wana umri mkubwa wa kuanzia miaka 55 mpaka miaka 70 na kuendelea. Lakini pia huwa unawapata watu ambao wana umri wa kati kuanzia miaka 20 na kuendelea, ila mara nyingi hawa basi huwa ni wale ambao wanatumia sana sana madawa ya kulevya kama vile milungi, bangi pamoja na sigara na vitu vingine vingi ambavyo Hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo hayo tu ni baadhi ya maelekezo ambayo Mheshimiwa Peter Kisenge aliweza kuyazungumza na kuweka wazi kwa Watanzania kuhusu ugonjwa huo na kuweka wazi kwamba ni ugonjwa ambao unampata kila mtu. Kwa cha msingi ni kuweza kujenga utamaduni wa kuweza kucheki afya na kuweza kufika kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete ili kuweza kupata huduma hiyo mapema ama kuweza kuchekiwa kwa vyombo ambavyo ni bora kabisa. E bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, basi nakomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambayo limeandikwa subscribe, alafu kisha utaona alama ya kengele ambayo itakuwezesha kupata habari na info kibao toka hapa Msafi Media.